Shemtoi kuna ishu baba, ufungue mlango utoke upate baraka. Mbona leo mapema sana anatoka we? Anatoka mzee Zumbe. Kulikoni? Mbona wale wenzako wanakimbia? Eti bwana Kitundu, nakuuliza hivyo njibu. Vipi, mbona leo wenzako walikimbia daku, shida ni nini? Ni hali tu ya sintofahamu. Mimi mwenyewe hapa natamani nikimbie, ila ndio hivyo tena, kijicho kwa jicho. Ngingi tu ngingi. Sitaweza kukukimbia tena. Kwani vipi? Leo nimebadilika. Nimekuwa bedui. Sura yangu mbaya inatisha. Au umetoka mzimu hapa nyumbani kwangu leo? Mbona nimetoka mie mzee Zumbe, kila siku natokaga hapa tunaburudika pamoja. Ni jana tu katoka kijana wangu yule Shemtoi, lakini kila siku hutoka mimi na tunaburudika wote kwa pamoja. Leo vipi wenzangu, mbona mnanikimbia? Ndio hivyo tena Shehe Zumbe, siku hazifanani mwenzangu, siku zinatofautiana. Leo wenzangu mimi nimeona tu ghafla amechomoka mshale, spidi, mwendo wa ngili, mkia juu. Sasa hivi watakuwa wamefika hata mtaa wa 7 huko, maana sio kwa mbio zile. Mimi mwenyewe nikasema nikimbie au nisikimbie, basi nikapata tu ujasiri wa kuendelea kusimama, ila na mimi ningekimbia pia. Sijui tu imekuwaje. Kwani Shemtoi hajatutrendisha huko kwako bado? Kuwatrendisha tena? Kuwatrendisha vipi? Maana sijakuelewa hapo kijana. Halafu zungumza relax bwana, relax we, usiniogope mie. Mie ni Zumbe. Halafu isitoshe mie ni Muislamu mwenzako, eh? Dini inasema Muslim ahul Muslim. Sasa ya nini kuniogopa? Mie mzee Zumbe bwana, wa kila siku. Yule yule mnemkutaga hapa. Leo vipi mbona wanitetemesha? Watetemeka na nini kijana? Yaani msitetemeki. Nilikuwa nauliza hivi, Shemtoi hajakuambia habari zetu za hajakuambia habari yoyote kuhusu sisi? Habari gani? Hebu nidokeze, labda ndo nitakumbuka, maana mie sikumbuki kama aliniambia au la, ila ukinidokeza hiyo habari ndo nitakumbuka. Niambie Kitundu, usiogope, usitetemeke. Mie Zumbe, Muislamu mwenzio, siwezi kukufanya kitu chochote kile kibaya. Au mmepata habari gani huko mtaani kuhusu mie? Mi ni mtu mwema tu. Au unaogopa hayo mambo yanayololoma huko barabarani? Tuingie ndani basi tukazungumze, ule na daku, kisha ndio utaondoka. We, sijinasibu huko kwako siingii Zumbe. Tuzungumze hapa tumalize, huko ndani siingii ngo. Hivi umewaona kwanza wenzangu walivyochomoka mshale hapa? Nusu waache mapengene chini. Yaani mimi ni jasiri kamanda, ndio maana nimeendelea kubaki hapa. Shemtoi hajakwambia kitu chochote kuhusu kikundi hiki cha maulamaa watatu, mimi Kitundu, yule bwana nani Athmani Kwicho pamoja na Kombo. No, hapana. Shemtoi hakuniambia kitu chochote kile kuhusu nyie. Ila jana nilimfokea tu kwa sababu nyie aliwafukuza mapema, wakati kawaida yenu mlikuwa mnapiga daku, mkimaliza na wakaribisha ndani, mnapata futari, eti futari, mnapata daku kisha ndio mtaondoka. Sasa jana nashangaa dakika chache tu mmepiga kidogo, alivyotoka Shemtoi kimya. Halafu anaingia ndani ananiambia ameondoka. Kanikasirisha yule kijana, nikamwambia bunabu, usije kurudia tena kutoka nje. Ukisikia hilo daku linapigwa niache nitoke mwenyewe. Sasa leo mmetoka wenzangu mnanikimbia. Vipi? Hapo kidogo angalau napata kuhema. Hapo kidogo roho yangu imepoa. Basi mimi nikuombe tu Zumbe, tusiwe na mazungumzo mengi sana. Naomba unipatie 9,000 ili tukagawane na wale wenzangu 3,000 3,000. Halafu nikawahoji vizuri kwa nini mmemkimbia shehe mkubwa. Nenda kawaambie wameniuzi sana bwana. Wananikimbia mie, nimekuwa bedui mie, nimekuwa katili. Au hii mindevu inawatisha? Mi mbona mtu mzuri tu, na siku zote tulikuwa tunashiriki pamoja daku. Sasa vipi leo wanikimbie? Kawaambie Zumbe hajapenda, hajaipenda hiyo tabia hata kidogo. Na kama ni Shemtoi ndo kawatindirisha yule kijana tayari nishamstop, nimemwambia akisikia watu wa daku kula wamekuja asithubutu kufungua mlango, nitatoka mwenyewe. Nenda kawaambie hivyo bwana. Okay, sawa shekhe, mimi nitaenda kuwaelekeza. Nitawaambia kwamba mmemuuzi shehe wetu Zumbe hajapenda. Nitoe basi 9,000 nipenye. Walele. Walele, halo. Walele. Walele, halo. Halo. Walele, halo.
Yaani leo nahisi utakuwa umejifunza jambo eh? Na kama bado hujajifunza, basi uelewe kwamba huo ndio utakuwa utaratibu wangu kila siku. Kama wewe hutaki kufanya majukumu ya hapa nyumbani, basi mimi nitakuwa na kutoroka na kukimbia, natafuta njia, nakimbia na wahi kwa Zumbe nikapate nafasi ya kufuturu. Siwezi kupata shida hapa nyumbani wakati mwanaume yupo analelemua domo tu.
Halo.
Alula.
Halo lelu. Olelolo, halo.
Alula.
Yaani na hiyo sauti unayoitoa mke wangu, hapa tumbo lanivyegeta vibaya mno. Naomba basi nchemshie uji, tumbo langu la bwinkuka bwinku bwinku. Alo.
Naomba usinipe majukumu kabisa saizi. We tulia hapo, vumilia, subiri daku. Daku utakula, nitapika daku nzuri kabisa ule ushibe. Lakini unatakiwa ujifunze. Kesho asubuhi uamke mapema, nenda katafute futari, kanitafutie kila kitu, leta hapa nyumbani, mimi nitapika, nitafuturu hapa nyumbani, wewe nitakuruhusu uende ukafuturishwe kwa Zumbe. Lakini kama hutafanya hivyo, kama utaratibu wako utakuwa ndo ule ule, basi mimi nitakwenda kwa Zumbe tena, nenda mapema tu ili usinipiku. Mapema tu saa 7 mchana niko kwa Zumbe.
Sidhani umeniuzi sana leo we mwanamke, kwenda kuchukua nafasi yangu pale kwa Zumbe, halafu mie natoka patupu. Umeniuzi. Yaani natamani nkupige kichwa, lakini ndo hivyo tena, nshachoka. Nalegea lege lege. Na leo nikwambie tu, hutoweza kunipiku tena. Kesho naenda asubuhi.
Yaani mimi nikajua labda ndo limegive up, litaniambia kwamba mke wangu kesho asubuhi nitajidamka kwenda kukutafutia futari ili upike hapa nyumbani uendelee kufuturu kama kawaida. Kumbe ndo kwanza anataka tushindane. Ngunga, kwa hiyo unataka kushindana na mimi, si ndio? Huja give up. Unataka kuendelea kuzalilika. Sawa, hamna shida. Wewe si umesema unakwenda asubuhi? Si utaenda kesho asubuhi? Sawa, swadakta. Mimi naenda kulala kwa Zumbe huko huko leo.
La haula, hayuko serious huyu. We mke wangu, Biashura, Biashura anakwenda kweli, enda kulala kwa mzee Zumbe kweli, nishakwisha.
Oya wanangu, uoga sio mzuri sometime kumbe. Yaani tulikuwa tunakimbia bure. Zumbe kakasirika, tumemkasirisha shehe wa watu. Kumbe dogo hajamwambia chochote bwana. Hajamwelekeza chochote, mzee kanyooka. Kwanza kakasirika, katuambia kwa nini leo hii tunamuogopa, tunamkimbia, wakati siku zote tulikuwa tunabaki naye pamoja, tunaimba kwa pamoja, au kabadilika? Kwa hiyo akasema nije niwape ujumbe huu kwamba hajapenda, mmemkasirisha, sio vizuri. Una uhakika na unachokisema lakini Kitundu? Maana yule mzee nimeona kafungua mlango kwanza pale kwa fujo. Alivyofungua pale akaanza kutoa jicho. Ndio maana sie tumekimbia, tukajua tayari taarifa zishasambaa. Dogo Shemtoi kashatutrendisha huko. Wanangu, niaminini mimi ninachoambia. Mzee kanyooka, hana shida, hajui chochote kinachoendelea. Dogo hajamwambia, na yule dogo hawezi kumwambia mzee chochote kwa sababu anajua akisema tu ana kipigo kwetu kitakatifu. Na sisi anatuogopa kwa sababu tulishampiga na kumkanya. Hawezi kumwambia chochote. Na ili muamini kwamba mzee Zumbe kanyooka, hajaniacha hivi hivi mikono mitupu. Kanipa hela 9,000. Kasema nendeni mkagawane mpasu pasu 3,000 watu watatu. Sasa huo ni wema ulioje wanangu. Inapasa twende tukaendelee kupiga daku pale. Hakuna shida yoyote. Umeniuzi sana bwana wewe. Yaani umewatisha vijana wenzako, saizi hawana imani kabisa na mimi. Nikitoka tu hapo nje wananikimbia. Na wauliza kwa nini, wanasema Shemtoi katutisha. Kwa nini unafanya ujinga hivyo? Vijana wamejitolea katika imani kwa Allah, kufanya jambo la Mwenyezi Mungu hilo. Wewe unakuja kuwatisha maulama. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Sasa mzee, ngoja tu nikwambie ukweli, maana naona unanilaumu sana. Nikwambie tu ukweli wa mambo yalivyo. Wale mabwana sio maulamaa wala hawapo kwa sababu ya kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wana unajishi. Wana unajishi kivipi? Wale mabwana ni wezi, wanaibia watu, hawafungi kweli, na futari wanakula kila siku. Halafu kingine, unaona ili bandage? Wao ndo walinipiga. Nilikuwa nawalingania, walikuwa wanataka niwe pamoja nao kwenye kundi lao. Nikasema mimi siwezi kuwa pamoja na nyie kwa sababu ni wezi, mnaibia watu. Ndo akanipiga, wakaniambia ukisema kwa mtu kwamba sisi tunaibia watu tutakuja kukuua. Ndio maana nilikaa kimya, siwezi kusema siri hiyo. Lakini kwa sababu naona Zumbe unaendelea kunilalamikia mimi na kunilaumu, Mimi nikwambie ukweli, wale sio maulamaa, wale ni wezi.